Juba iliwapa nafasi Azam FC katika mchezo wa kwanza ambao walishinda mabao 2-0, kikiwa na mabadiliko matatu kutoka kile ambacho kimeshinda mchezo dhidi ya Mbeya City mechi ya kwanza ya ligi kuu. Lakini kwa upande wa El Merreikh Bentiu, kitazama kikosi chao kwa asilimia kubwa ni wale wale ambao walicheza nyumbani, badiliko likiwa ni Joseph Mako kiingia ndani. Alisema anaifahamu vyema kabisa Dar es Salaam, anawafahamu Azam FC, anayo nafasi ya kwenda kupindua matokeo. Mechi ikiwa tayari imekwisha anza, mechi ya mkondo wa pili, wakati ambao Faisal Salum anakwenda kupiga kona, jaribu kuchonga kona kwenye nafasi, Putin, mpira ambao unakwenda nje. Sadio Kanute kwenda juu, alitazama na kuichonga ile kona, wakati Putin alimkimbia Malok na kwenda juu. Tevo mpira aliopiga umekuwa off target. Faisal chonganisho ile mpira ndani, anaika Yoro! Yoro Mamadou Diaby, bonge la beki, aliutazama ile mpira aliokuwa anakuja, anakwenda kukandamiza kichwa kile, anakwenda kuzamisha jahazi kwa El Merreikh na aggregate na kuwa 3-0 kwa sasa. Mpira ambao ulivuka na alitoka mbali akiutazama wapi ulipotoka. Yoro Mamadou, free header, mpira ambao unapita katikati ya miguu ya mlinda mlango Abu Zaid. Anategewa Sadio Kanute kwenye nafasi, amepita Nathaniel Chilambo, anampunguza mtu Chilambo, inawekwa pasi nyingine ndani, kinashindwa kufanya kitu. Pascal Msindo anapotezwa mpira kwa Jefte, ambaye amecheza foul. Pascal Gaudence Msindo, mwamuzi amemuona wakati ambao Pascal Msindo akienda kucheza foul. Naam, tazama alivyofanywa vibaya Malok. Pascal Gaudence, pasi mpitishia kwa Jefte Kitambala. Jefte ameucheza mlinda mlango, inakuwa kona. Alitengewa ule mpira mshambuliaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa pasa kupenyeza ile, lakini ilikuwa ni near post na impossible engo kwa upande wake kuweza kufunga. Kipa akaifanya kazi ya ziada. Ametangulizwa pasi kwenda kwa Faisal Salum. Faisal mpira ambao anababatiza ule Sopu. Faisal tena. Faisal anacheza Paul Puki. Inakuwa kona. Ikamkuta Faisal. Lakini hii tena Faisal alipiga kile Paul Puki. Nahodha alihakikisha mpira upiti ule. Mpira wa pili uliomkuta Faisal kwenye nafasi. Akaucheza tena. Nahodha kikosi Paul Puki wa El Merreikh Bentiu. Watatu kwa watatu. Azam ameongezeka kuwa wanne. Abdul Suleiman anamtegea Faisal, anaucheza mlinda mlango Baraketi Midi tena anakamata Faisal kwenye nafasi nyingine, lakini anakataliwa na mlinda mlango Abu Zaid. Jaribu kubabatiza mpira, Sadio Kanute anaweka pressure, anaondoka sasa Azam FC. Jefte Kitambala, Kitambala Jefte kwenda kugusa mpira ambao unagusa ule Jefte Kitambala, bola aliondoka katikati kujaribu kwenda kuitafuta njia, kwa anaondoka kwenye kupiga uelekeo ni nje, kinaonekana kuwa ni off target. Kwa kitazama namna gani ambavyo anaweza kaongeza bao la pili, mpira ambao aliupiga na kwenda nje Jefte Kitambala. Hii nafasi nyingine kwa Faisal Salum ambaye alitengewa na Abdul Suleiman, akafanya kazi ziada Abu Zaid kuweza kucheza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika huku akiweka utofauti Yoro Mamadou Diaby kwa bao alilofunga dakika ya 18 ya mchezo. On aggregate Azam FC wanakuwa mbele zaidi mabao 3-0, wakiwa mbele kwa bao moja lilofungwa na mlinzi wa kati dakika ya 18 Yoro Diaby. Mchezo ambao tayari umekwisha anza. Sheikh Pascal Msindo anapambana, kina anapewa faida. Nachonganisha ule mpira ndani kwenda kuweka ule. Mendoza anapewa tena Faisal. Faisal! Magonga mwamba, mpira ambao unakwenda nje. Feisal Salum Feitoto Abdallah kwa kwenye nafasi nyingine, lakini inashindikana ile. Yerson Mendoza aliutoa, lakini Faisal alichagua kwenda kuzungusha yeye mwenyewe. Mpira ambao unagonga mwamba na kwenda nje, off target. Sadio Kanute anatengewa Jefte. Jefte! Off target tena. Kana kugusa ule mpira ambao unakwenda nje. Jaribu kukata mpira ambao umekatika na kwenda nje. Bado mpira uko kwake, pitisha through ball kwa Sadio Kanute. Sadio kwenye njia tena, inasetiwa kwa Barket. Off target nyingine kwa Azam FC. Ilikuwa nafasi hiyo Jefte aliacha kwenye njia, lakini Baraket Mid anapewa boli Mandela Lujang, kile umepotea. Haya, Pascal Msindo, Pascal Msindo cheza mlinda mlango, mpira ambao anawahi. Trevor amejihusisha na mpira akiwa katika eneo la kuotea. Faisal jaribu kwa mguu wake wa kulia, mguu wa kupandia kitandani ule Pascal Msindo ukisupport mguu wake wa nguvu wa kushoto, kuwaiwa na Sopu. Kisigino kwa Nasol Sadun. Nasol Sadun pitisha pasi kwa Sadio Kanute, kina anacheza ule mlinzi Paul Puki. Nafasi hiyo ya Sadio Kanute, pasa kisigino kwanza, lakini pasa kupenyeza ya Sadun kwa Kanute, alipoteza hiyo nafasi. Lusajo Mwaikenda ametanguliza mpira kwa Abdul Suleiman Sopu, naingizwa pasi ndani kwenye nafasi Nasol Sadun, bao la pili kwa Nasol Sadun. Fanya jitihada zaidi za kwenda kucheza ule mpira wakati ambao anakwenda kugongana na mwamba Nasol Sadun. Hakujiuliza acheze vipi pale Sopu, aliiweka tu kwenye njia. Pocha Nasol Sadun alikuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi
Second goal for Azam, scored by player jersey number 29, Marcel Amu.
na kuandika bao la pili. Full time, KMKM dhidi ya Azam FC katika hatua ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
It's a full time and result is Azam FC 2, El Merreikh.
Yoro Diaby kwa kichwa aliyotanguliza dakika ya 18 Azam FC, na bao lilidumu kwa kipindi cha kwanza.
Kipindi cha pili kimemalizika.
Kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi ni full time, Azam FC 2 El Merreikh Bentiu 0. Jina langu ni Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine,